Huku mchakato wa kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua ukiendelea hapa nchini Kenya, wakazi wa eneo bunge la Rabai kaunti ya Kilifi washiriki kwenye shirikisho la umma kwenye mswada wa kumbandua mamlakani kiongozi huyo. Hata hivyo, wakazi hao wamejitokeza kwa wingi na kutia sahihi zao kwenye nakala zenye mswada huo. Kwa upande wake, Francis Laki amedai kwamba naibu wa rais amekiuka katiba kulingana na matamshi na mienendo yake, huku akimtaja kuwa mfujaji wa mali ya umma.
Niko hapa leo kwa lengo ama kwa makusudi ya kuunga mkono vipengee ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kumbandua naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ambaye amekeuka katiba kulingana na matamshi yake yale alikuwa anaongea, pia kulingana na vitendo vyake na pia na ufujaji wa mali ambayo mali ya umma, pesa nyingi sana, karibu bilioni 5 ambazo ameziweza kuzifuja kwa muda huu mfupi wa miaka 2 ambao amekuwa pale ofisini.
Aidha, msimamizi wa wamama na kiongozi wa kikundi cha Badilika Majengo, Mwanajuma Kalonzi, amesema kuwa wao kama wamama wanaunga mkono kutolewa kwake mamlakani, akidai kwamba uongozi wake hausaidii mwananchi.
Leo tumeamua kuja pamoja kama wakazi wa Rabai kuunga mkono kwa kutolewa kwake, kwa sababu uongozi wake hautusaidii sisi kama wakazi wa Rabai. Na leo hii tuko hapa kusema Gachagua aende, hatufai sisi kama wakazi wa Kenya hii.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Rabai, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIXTV, we can fix it.